Kuhusu stendi, jamani, ninyi baraza mlishaamua, sio mtu mwingine. Ninyi baraza mlishaamua stendi kuu ya mabasi ya Tunduma mmeijenga wapi?
Pemba.
Si ndio mlikoijenga?
Ndiyo.
Na mlifanya uamuzi sahihi ulioambatana na kuangalia vigezo vingine vya kiusalama, kwa sababu pale palipokuwa panaitwa stendi zamani ni chini ya mita 500 umeshafika mpakani. Kwa hiyo maana yake hata wale wanaofanya human trafficking rahisi tu ameshafika stendi. Mtu akishuka tu hapo hapo, hata atembee hatua nyingi ameshavuka. Kama ana madawa ya kulevya amewini, kama ni mhamiaji haramu amewini. Kwa hiyo kiusalama hapakuwa eneo salama. Na mtu akianza kusema kule ndio katikati ya mji, si kweli. Yaani unaposema katikati ya mji, chukua Tunduma yote, hapo ukasema kule ndio katikati. Kule ndio pembeni kabisa. Kwa sababu unakwenda mita 300 tu umeshafika Zambia. Kwa hiyo vyombo vyetu wakati mwingine hauvipatia hata muda wa kuweza kufanya kumdetect mhalifu. Mkafanya maamuzi bora kabisa kwamba stendi kuu ya Tunduma ni Mpemba. Maamuzi yenu nyie ni sheria. Si ndio hivyo? Yes, maamuzi yenu nyie ni sheria. Kwa hiyo mtu akishasema ninaenda Tunduma, kama amepanda usafiri wa umma basi linatoka nje ya mji wa Tunduma, aelewe kwamba anatakiwa kwenda kushusha abiria kwenye stendi kuu ya mabasi Tunduma. Na mimi nilishauri, wala hata mkiipatia jina sio vizuri kuandika Mpemba. Ile ni Tunduma Bus Terminal. Lakini hiyo nimesema ninashauri kwa ajili ya kupambana na propaganda ambazo mimi naziita propaganda uchwala. Anasema mimi watu wangu wamesema wanaenda Tunduma, mbona umeshushia Mpemba? Kwani Mpemba ni wapi? Mpemba ni wapi?
Tunduma.
Si Tunduma?
Ndiyo.
Kwa hiyo Tunduma Bus Terminal. Ili utaka kuuliza hii Tunduma Bus Terminal iko sehemu gani, ndio tutakwambia Mpemba. Ile ya zamani iliyokuwa ya muda ile. Lile eneo lenyewe kwani linaitwa nini? Si Majengo. Lakini tulikuwa tunaita stendi ya Majengo. Sikuwa tunasema ya Tunduma. Destination ya Tunduma ukipanda mabasi ilikuwa inaishia pale Majengo. Sasa hizi destination ukipanda basi ya Tunduma itaishia wapi? Mpemba. Tumeelekezana kwa vikao, tena sio amri, ya vikao shirikishi kati ya halmashauri LATRA. Kuna kesi ya Mheshimiwa Shombe kule Chipaka. Siku ya kwanza mwenyekiti, nilikuwa na kazi kubwa ya kutatua ule mgomo. Dai lao kubwa kabisa ilikuwa kama mnaruhusu basi lolote lisimame Chipaka, wote lazima twende Chipaka, kwa sababu watu wengi wa mjini ni rahisi kwenda Chipaka akapanda basi aelekee Mbeya, lakini anayechukia pale mjini hata panda basi linaloishia stendi kuu ya Tunduma, atapanda basi ambalo litafika Tunduma afu litapitiliza litaenda kumshusha Chipaka alafu arudi, kwa sababu kule barabara ni nyeupe zaidi, na walikuwa wanazungumzia experience ya nyuma ya huu msongamano hapa. Kwa hiyo haturudi barabarani. Hata mimi nikaona kwanza wanachobishania ni kitu cha maana. Sisi tuliamua kwamba washushe Chipaka. Lini mlijenga stendi Chipaka? Chipaka hamjajenga stendi. Kwa hiyo ni kosa kwa basi lolote linalotoka nje ya Tunduma. Ndio makubaliano. Na tulikubaliana kwenye vikao na chama cha madereva kwamba kama unatoka nje ya Tunduma, breki ya kwanza wapi? Mpemba.